Mambo vipi? Mimi naitwa Almando kutoka Bongo5. Niko na dada yangu Cecy, balozi mpya wa Diagro. Lakini pia Cecy ni mwanamitindo kama tunavyofahamu na mitindo yake ni international, si ndio? International model, si ndio?
Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa, umependeza.
Mara nyingine tena. Nimependeza?
Eh, yani mimi tutazidi kuona tutaona yani mpaka utasema.
Mimi wewe ndo umependeza zaidi.
Asante.
Waga natafuta sana hiki kitambaa cha hii suti kiukweli.
Mm.
Sio mnafiki.
Yaani hichi kitambaa unakipata kwa sehemu moja tu, kwa Gondwe. Gondwe ipo vizuri na bei zake affordable.
Okay.
Yes.
Kiukweli nimekipenda.
Thank you.
Na mimi sasa hivi
Lakini hujawahi kuona suti kama hii duniani?
no, nimeona lakini naonaga kwenye Instagram tu.
Suti kama hivi? Hivi umeona suti ilivyoshonwa?
Mm.
Unajua mimi si unaona kuku na kuzi huko.
Hii ni suti kwani au nini?
Ni suti of course.
Okay.
Yes.
Nimeona siku hizi vijana hata wa kiume wameanza kuvaa vitopu. Umeviona hivyo mitandaoni? Ndio.
Eh.
Eh.
Wow.
Ni tusemeje tumeendelea au ni?
Ni fashion.
Eh.
Ni fashion. Unajua fashion ni kitu ambacho hakieleweki ukivaa mpaka watu wakielewe.
Mhm.
I think mtu ambaye kwanza nimemwona anavaa top Tanzania alikuwa ni Diamond. Alienda show moja aliingia, sijui ilikuwa ni kidimbwi ile, kaingia kama na kitop fulani.
Mhm.
Baada ya pale wanaume wengi wakaanza vitopu vitopu vitopu. Pale ndio nimeanza kuonea. So that's we call fashion.
Okay.
Yaani kufanya kitu ambacho unajua hata kuna fashion shows ukiangalia international kama Balenciaga, I think ndo wanaongoza kuvalisha models vitu ambavyo havieleweki. Lakini mwisho wa siku ndo wasanii wanaperformia kwenye stage vinauzwa. So that's fashion.
Okay. Kwenye swala la fashion si tuko nyuma sana. Naweza nikasema kwa sababu mtu akivaa hivyo sema wewe watu wanaonekana kana amesha left group, ndio watu wanaona amesha left group. Wewe una exposure, umetembea, umetaja mambo ya Balenciaga, ya nini LV pia unaona pia wanafanya. Unahisi sisi bado tuko nyuma sana kwenye mambo ya fashion, na unahisi ni nani ambaye anafanya vizuri kwenye fashion Tanzania? Ukimda sisi. Kwa kiume nazungumzia kwa kiume.
Okay. Okay. Kiukweli kwenye mambo ya fashion kweli wa Tanzania tuko nyuma, na ndio maana hata industry modeling Tanzania hailipi. To be honest, hailipi na haijafika mbali sana kwa sababu mambo ya fashion tuko nyuma. Ndio maana hata hivi Tanzania kuna viwanda vya nguo.
Viwanda vya nguo?
Eh, udhani, umeona?
Sidhani.
Yeah, ila kuna watu tu ambao wanashona kama kina Gondwe, umeona?
Vichache, vichache labda ni vitenge.
Kwa hiyo fashion is all about, sio kama mwanaume akivaa top ndo ka left group. Labda inawezekana ikawa hairuhusu maadili ya Kitanzania, lakini internationally we call that fashion. That's one. And two, kwa Watanzania ambao nawaona upande wa wanaume wapo vizuri kwenye kuvaa, kuna Ommy Dimpoz, kuna Jux, kuna Diamond.
Wanaume.
Na wataja ma celebrities kwa sababu hata mtu yeyote yani hawajue easily. Ila kuna pia kaka yangu lakini hajulikani.
Nani?
Kwa hiyo kaka yangu, my brother. That's why nataja wasanii kwa sababu ndio watu ambao wanajulikana, ndio kama kioo cha jamii. Nikimtaja mtu yote anaona it is. So I think hao ni watu ambao wako vizuri kwenye fashion.
Nani anakuboa kwenye kuvaa? Star.
Ah, unatafuta ubaya we. Haka mimi sitaki.
No. Kwa sababu inawezekana ndo njia yake ya kubadilika. Huenda yeye anaona anatupia, lakini kuna mtu hajawahi kumwambia hapo anavaa vizuri. Inawezekana ukamwambia wewe ikawa ndo njia yake ya kubadilika.
Mtu achana na hilo swali. Wapo wengi wote wanavaa vizuri.
Okay, Cecy, wewe ni mmoja ya watu ambao hawana pazia, hawana aibu kwenye kuvaa. Yaani unavaa unavyotaka. Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni modo.
Wewe unapingana na maadili ya Kitanzania?
Hapana.
Mhm.
Hapana. Ndio maana kuna sehemu hii nguo, give me my phone nikuonyeshe kitu. Hii nguo ukiona nilipoitoa ilikuwa ni fashion show moja ya New York Fashion Week.
Mhm. Ndio.
New York Fashion Week.
Okay.
Kuna huyu msichana alishona nguo kama hii. Lakini sasa ukiona, ngoja tena niweke kwenye kamera ili ile swali lako ujijibu. Hii nguo ilikuwa si umeona ilivyokuwa wazi?
Mhm. Abdul zoom kidogo. Mhm.
Umeona ilivyokuwa wazi?
Mm.
Ngoja niweke hivi.
Mhm.
Si umeona ilivyokuwepo?
Yeah.
Lakini mimi muone nilivyoshona, nimejifunika bro.
Yep. Yaani ni kikoti kile kile.
Ngoja nisimame. Kila kitu is the same, lakini vyangu mimi sijavuka maadili ya Kitanzania.
Yeah.
So, yeah. Navaa kila kitu lakini niko too open, lakini naangalia pia na maadili ya Kitanzania.
Kwa hiyo okay. Kwa Gondo wewe ndo ulimuonyesha picha ambaye naomba unishonee kama hii.
Yaani ukituona tulivyokuwa tuna na kwanza tulikuwa hataki kushona nguo. Tulikuwa tunabishana, ananiambia no it's too open, si nini. Pia hichi amepata sana shida kuitengeneza. Unajua hichi ni sina mkono hapa. Siwezi kunyanyua mkono zaidi hapa.
Yes, yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunabishana sana kutengeneza hii nguo na alishangaa kwa sababu hajawahi kumteja ambaye akamletea nguo complicated kama hii.
Nini ambacho kinakukera kwenye masuala ya modeling Tanzania? Na nimeona umejitaja international modeling. Na wewe international yako model unaifanyia wapi?
Kinanikera kwa sababu watu wanataka kufanya modeling lakini they are not serious kufanya modeling. And then kwa sababu hamna supportive, yani kwenye tasnia ya modeling Tanzania hatuna supportive. Naelewa? And then hata kazi ambazo tunazifanya, yani ukimwambia mimi mtu ni model nafanya sijui nifanye hiki na hiki na hiki, mtu anakuchukulia poa. Hicho ni kitu ambacho mimi kinanikera sana. Lakini natamani wasichana au wavulana ambao wanafanya modeling wajitambue mapema, waende international ili sisi au na wao tuje kwa mfano wa kuigwa kwenye industry yetu ya fashion Tanzania.
Sawa. Nimeona kwenye baadhi ya klipu unaonyesha sana pesa, sasa dola. Mimi swali langu, achana na watu. Mimi swali langu nimejiuliza. Sasa wewe unapata wapi hela? Modeling nini kingine ambacho kinakupa hela?
Mimi nafanya modeling. Modeling ndio kazi pekee na pekee ya hela. Pia na supportive kwa sababu I have friends, I have, excuse me, I had a boyfriend before, achana huyo ambaye unamjua wewe. Yes.
Boyfriend wako anakupa hizo hela. Before ina maana sasa hauna boyfriend.
Okay, before the guy ambao unamjua wewe, nilikuwa na someone ambaye alikuwa ananisupport fully, yani all my expenses. Kwa hiyo alikuwa ananipelekea kazi zangu ambazo za modeling nikizipata na baki nazo sifanyii chochote.
Before kabla ya Lukamba.
Yes. And then baada ya kuwa na look kidogo maisha yakawa simple kwa sababu unaangalia unaona hata uchumi wenyewe Lukamba, it's just a normal lifestyle. And then sasa hivi I'm doing well kwa sababu nimepata a good contract, I'm moving to US kwa ajili ya career yangu ya modeling. So inakuwa tena sio Dubai, inakuwa ni US.
Okay.
So yes.
Kwa hiyo wakati uko na Wise, Luka, niite Luise na unanielewa. Luka Wise. Kuna uliterereka kimaisha kwa maana hiyo, maana.
Sikuteeka. Ila ilikuwa ni naishi a normal life ambayo mimi sikuwahi kuishi before.
Na wewe.
I can say ilikuwa a normal life to me kutokana na kipato chake ambacho alikuwa anapata na mimi changu nachopata, so ilikuwa just a normal life.
But uliridhika.
Niliridhika, ndio maana nikawepo kwenye yale mahusiano.
Inatokea wapi? Naomba kwa sababu sijawahi kufanya interview na wewe. Of course. Ndio maana nataka kujua hivi ili tumalize kabisa, siwezi kuja kuuliza tena. Ilikuwaje sasa kuonyesha kama unamkomoa?
Kuna sehemu nimeonyesha kama namkomoa?
Baadhi ya yes, baadhi ya clip kwa nipo kwamba una hela, watu wakasema hapa anamprove Lukamba kwamba
No, zile pesa mimi nimepost ni kwamba nipo kwenye mahusiano. Ah, nilikuwa nishaachana naye. No, mimi maisha yangu naishi kwa ajili ya mimi mwenyewe, siishi kwa ajili ya kumkomoa mtu yoyote. Naelewa? Na ni hivyo tu.
wewe una ugomvi na Lukamba.
Hapana.
Mko sawa?
Yes.
Mnawasiliana?
No.
Kwa nini?
Kwa nini tuwasiliane?
Kuna ubaya gani?
No, I think hatuna kitu chochote cha kuidiscuss at the moment, ndio maana hatuwasiliani.
Okay. Mimi kuna mtu mmoja alishia kusema Cecy amekuja amepewa star na Lukamba. Is that right?
Okay. Unajua mimi nilikuwa ni Miss International before, Miss Teen Heritage International, nikawakilisha Tanzania namba 2. And then later nikawa nafanya modeling. Kwa hiyo nilishajulikana huko sema sikuwa popular. And then nilipokutana na Lukamba kwa sababu nimemkuta kwenye mitandao. Kwa hiyo alivyonitambulisha ndo watu wakaanza kunipa attention, kuniongelea. And then siamini kama yeye, yes.
Unajua kwamba mimi nakufahamu. Before tulisafiri tunaenda wapi?
Unanifahamu eh?
Na train.
Tulienda. Aha, si unaona eh? Kwa pale mimi hakunipeleka Lukamba. Kumbe mwana mwenyewe anaanza kunifahamu muda mrefu.
No, mimi ndio nilikuona pale Lukamba.
Sio yes, uliniona mimi baadaye alivyonipost ndo ukanizinga, kumbe ni hiki na hiki. Kwa hiyo ni kama
Alikuboost.
alinitambulisha kwenye jamii.
Alikuboost kwenye kujulikana.
Sawa.
Is that right?
Yes.
Sure.
No.
No.
Tuache tu hivyo ndugu yangu, sitaki matatizo.
Okay. Mimi unajua kwa nini nauliza hivi Cecy? This is life. Unajua kuna watu walishai kuachana baadaye wakarudiana wakaishi kaoana. Yaani kugombana na mtu, yes, kugombana na mtu sidhani
Au basi hawakuachana, walikuwa wamegombana tu.
wewe huwezi kurudiana na Lukamba tena.
No, haiwezekani tena.
Kama uliwahi kuwa naye mwanzo, kwa nini sasa hivi siwezekani?
Kwa sababu kuna vitu vingi vimebadilika.
Sisi nini ambacho Lukamba hataki kuwa na wewe?
Sisemi kwamba hadeserve kama mimi, kwa sababu kama ni mtu ambaye nimeshawahi kwenye mahusiano, kwa hiyo siwezi kusema kwamba hadeserve. Ila sasa hivi tuko tofauti, yani sio kama zamani.
Yaani ni unahisi nini ambacho Lukamba hawezi kuwa na wewe kwa sababu gani?
Kwa sababu haiwezekani.
Ndio nataka kujua sababu sasa.
Sababu ndo haiwezekani.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa upate kwa Lukamba sasa unavipata.
Yes.
Kama